Lililohusu yeye mwenyewe, kwa Kilatini nemo judex in causa sua, kwa Kiingereza no one should be a judge in his own cause. Sasa unapokuwa na tume ya aina hiyo, je, unategemea kupata kujua ukweli? Jibu ni hapana, na ndicho ambacho tume hii haramu ya Jaji Chande imekifanya. Chadema hawakuishia hapo, wakasema kwamba pointi nambari 41, wakasema kwamba kamati kuu vilevile imepitia kwa makini sheria ya tume ya uchaguzi na kujiridhisha kuwa Samia Suluhu Hassan hata kwa madaraka ya uraisi wa wizi na haramu aliyojipachika kwa mabavu hana mamlaka ya kuweza kuunda tume ya uchunguzi wa masuala ya mauaji na masuala ya uchunguzi, kwani kifungu cha 3 kwenye mabano 1 cha sheria ya tume ya uchunguzi sura nambari 32 ya sheria ya Tanzania inasema kuwa where the president on his own motion, upon the advice by the minister or after considering information furnished upon an affidavit of any person certified that it is desirable or necessary or that an inquiry would be for the public welfare, the president may issue a commission, appointed one or more commissioners, and authorizing those commissioners or any quorum of the commissioners specified in the commission to inquire into any of the following. Hapa sasa wakaanza kutaja hivyo vitu, ambapo moja akaanza kusema the conduct of any person in the public service of United Republic, the conduct of any local authority, the conduct or management of any department of the public service of institution of the public service or of the local authority. Lakini wakataja vitu vingi hapa, wakavitaja vitu vingi sana hapa ambavyo waliweza kuviainisha hapa kwa lugha ya Kimombo. Sasa tukiachana na hiki Kimombo, kwa sababu tutachanganya watu wengi hapa na kuweza kupoteza mizuka yao ya kuweza kusikiliza habari hii, twende katika pointi namba 42 au msimamo namba 42 waliweza kuweka hapa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakisema kwamba usomaji makini wa kifungu hicho unaonyesha wazi kuwa sheria hiyo inahusu uchaguzi wa masuala ya mwenendo wa mtumishi wa umma au mwenendo wa halmashauri ya mji au wilaya, mwenendo wa kiidara ya utumishi wa umma au taasisi ya utumishi wa umma, serikali za mitaa, ukwepaji wa kodi, usafirishaji haramu wa nyara za serikali au tuhuma juu ya njama za kuharibu rasilimali mali asili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuhuma za wizi au ufisadi wa mali za umma katika mashirika ya umma, tuhuma kubwa za matukio ya rushwa na uchunguzi wa jambo ambalo rais anadhani linafaa kwa maslahi ya umma. Lakini katika pointi namba 43 kamati kuu inasema kuwa kuongezwa kwa kanuni ya ejusdem generis ambayo inasema kuwa pale kunapokuwa na mlolongo wa vitu vinavyoorodheshwa katika kifungu cha sheria, basi kile kifungu cha mwisho cha jumla lazima kisomwe na kuendana na vifungu kama hivyo vilivyotangulia. Mahakama ya Rufaa ya Tanzania ilitamka hivyo katika kesi nyingi ikiwemo kesi ya Pan Africa Tanzania Limited versus Commissioner General Tanzania Revenue Authority Civil Appeal nambari 172 ya mwaka 2020 mwaka 2021 TZCA 287 kwenye mabano ilikuwa ni ya tarehe 9 Julai mwaka 2021, ambapo ilisema katika ukurasa wake wa 15 mambo yafuatayo. Sasa hapa wakarudia kuongea Kiingereza chao kama ambavyo mambo hayo wameweza kuiainisha hapa yote. Lakini tukiingia katika upande wa nambari 47, 40, msimamo namba 45, wamesema kwamba tafsiri ya uamuzi huo wa mahakama ya rufaa ni kuwa inazungumzia kuwa kanuni ya induced generalization inamaanisha kwamba vitu vya aina au jamii moja. Ili iweze kutumika ni pale maneno ya jumla yanayofuata yale ambayo ni mahususi. Kwa kuanzia maneno au vitu mahususi vilivyoainishwa na namba au mtiririko vikifuatwa na maneno au kipengele cha jumla, basi kinatakiwa kisomwe kuwa kinaendana na jamii au aina ya vitu hivyo mahususi, na kuwa kitu kinachotajwa au kuainishwa akijamalizwa na mwainisho huo kwa nambari, na hakuna nia nyingine tofauti ya bunge juu ya mwainisho huo. Kanuni hii inalenga kuzuia kuingizwa vitu au mambo ambayo hayakusudiwi na bunge kwa kuhakikisha yale tu ambayo yanaendana na yaliyokusudiwa na bunge ndiyo yanayoingizwa katika kifungu hicho cha jumla. Kwa mfano, kama vitu mahususi vilivyotajwa katika kifungu cha sheria yanahusu ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, punda, basi kifungu cha jumla kitakuwa kile kinachoendana na wanyama hao, hakiwezi kuwa kinachoruhusu kuingizwa kwa vitu kama vile misitu au mbao, kwani si jamii ya wanyama hao tena wa kifungu hicho. Tukienda katika msimamo namba 46, wamesema kwamba hivyo makosa ya mauaji, kuumizwa watu katika uchaguzi, maandamano na mambo mengine yanayohusu uchaguzi hayawezi kuchunguzwa kupitia sheria ya tume za uchunguzi. Wakati sheria hii inatungwa mnamo mwaka 1928, Tanganyika wakati huo ilikuwa koloni la Uingereza kwa uangalizi wa League of Nations. Hivyo haiwezi ikasemwa kuwa ilikusudiwa heti makosa ya uchaguzi yachunguzwe kupitia sheria hiyo. Hivyo uteuzi wa tume ya Jaji Mohamed Othman Chande ulikuwa ni batili na kazi yote walioifanya ni batili na matumizi mabaya ya fedha za umma yanayokiuka ibara ya 27 kwenye mabano 1 na 2 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini msimamo namba 47 wakasema kwamba kamati kuu imeamua kuwaambia Watanzania kuwa kile kilichofanywa na Samia Suluhu Hassan na genge lake linalotawala nchi yetu kwa mabavu kwa kuweza kutumia polisi na vyombo vingine vya usalama ni batili na ukiukwaji wa wazi kabisa wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pointi namba 48 wakasema kwamba kamati kuu licha ya kufahamu ubatili wa tume ya Jaji Othman Chande imepitia hotuba ya mwenyekiti wa tume hiyo na kuiona kuwa ni hotuba yake na wenzake walioamua kuuza utu wao na kuweza kufanya kazi ya kuficha na kupotosha ukweli ambao unafahamika kwa kila Mtanzania na dunia nzima. Walatini husema kwamba res ipsa loquitur.
Na kwa Kiingereza wanasema kwamba the matter speaks for the itself, na kwa Kiswahili tunasema kwamba jambo linajieleza lenyewe. Tume hiyo batili ya Jaji Chande imefanya kazi moja tu ya kuweza kuficha ukweli, kudogodesha matukio mabaya yaliyofanywa na Samia Suluhu Hassan na jeshi la polisi na vikosi vingine vya usalama, hata wanaodaiwa kuwa ni mamluki kutoka nje ambao walifika na kuua watu kwa maelfu na si mamia yanayotajwa na tume hiyo haramu na batili. Lakini katika pointi nambari 49, tume hiyo katika hali ya kushangaza ilidai kuweza kufanya kazi ya kutoa amri ya kuweza kuchunguzwa kwa maiti kupitia sheria ya uchunguzi ya vifo, wakati yenyewe haina mamlaka hayo. Uchunguzi wa vifo visivyoeleweka hufanywa kwa amri ya mahakama baada ya shauri la uchunguzi kuwa limefanywa katika mahakama ya wilaya, kwamba tume hiyo ya Chande ambayo iliongozwa na majaji wakuu wastaafu wa nchi yetu ilifanya hivyo, kwamba huo ni ushahidi mwingine kuwa Watanzania kuwa utawala wa sheria katika nchi yetu umeporomoka na kilichopo sasa ni ubabe tu. Si vyombo, si idara na taasisi za serikali zinazofuata na kuheshimu sheria, bali zinafanya kazi kupitia amri za wakubwa walioko serikalini. Hivyo takwimu zote zilizotolewa na Jaji Chande katika hotuba yake ni za kutungwa na ambazo hazitokani na ukweli halisi pamoja na mamlaka ya kisheria. Aidha, uchunguzi uliofanywa kwa maiti na kuweza kupitia maagizo ya tume hiyo ni batili na itabidi ufanywe upya kwa kufuata amri za mahakama ya uchunguzi wa vifo. Lakini katika msimamo wao ambapo waliweza kuutemu kama ni msimamo wa nambari 50, walisema kwamba licha ya ubatili wake wa kisiasa na kimaadili, kamati kuu inabainisha kuwa moja ya mapungufu makubwa ya msingi ya tume hii yapo katika adidu za rejea ambazo zilijikita katika kutafuta vichochezi vya ghasia badala ya kuweza kuchunguza chanzo cha ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa mtazamo wa kisheria na kisiasa, mwelekeo huu ulifanya tume kuanza kazi yake tayari ikiwa na hitimisho la awali kwamba tatizo lilikuwa ni ghasia za wananchi, badala ya kuweza kujiuliza ni nini kilisababisha wananchi kufikia hatua hiyo. Lakini tukienda katika msimamo nambari 50, wanasema kwamba ndani ya muktadha huo tume ilichunguza na kueleza kuwa na kueleza na kuelekeza lawama kwa mbiu za kisiasa au kauli mbiu za kisiasa za Chadema na vyama vingine hususani ya no reform no election, bila kuzingatia kwamba kauli mbiu hiyo ilikuwa ni mwitikio wa mazingira ya muda mrefu ya kukosekana kwa haki katika mfumo wa uchaguzi. Kwa tafsiri ya kamati kuu, kauli mbiu hiyo haikuwa chanzo cha ghasia, bali ni matokeo ya kukosekana kwa haki na uwazi katika mchakato wa kidemokrasia. Hivyo basi, kuziweka kama kichocheo kikuu cha migogoro ni kupotosha ukweli na kufunika sababu halisi ambazo ni kasoro za kimuundo katika mifumo na michakato yetu ya uchaguzi. Lakini katika msimamo namba 52 wamesema kwamba kwa upande wa uhalali wa tume, kamati kuu inaona kuwepo kwa pengo kubwa la kuaminika, yani credibility gap, linaloonekana namna ilivyoundwa na kuendeshwa. Wajumbe waliteuliwa na mamlaka ile ile iliyolalamikiwa kuhusika katika matukio ya ukatili, jambo linaloweza kuzua mgongano wa kimaslahi. Lakini katika msimamo namba 53 wamesema kwamba aidha ucheleweshaji wa utoaji wa ripoti ulikuwa ni mkakati wa kuweza kutengeneza kampeni na simulizi ya kuunda na kuweza kuadaa umma kuweza kuikubali ripoti ambayo ni batili, huku mazingira ya uovu yaliyotawala yakiwazuia wananchi wengi kutoa ushahidi wao kwa uhuru, hasa ikizingatiwa kuwa vyombo vinavyotumiwa ndivyo vilivyokuwa vikilinda mchakato wa tume. Tume hiyo ilianza kampeni ya kuweza kupiga chapuo kile kilichoita ripoti ya mwisho. Kilichotolewa kwa umma ni hotuba. Tume ya mauaji inaweza kufanya kampeni na kutafuta mashehe, wachungaji, maaskofu, wanasiasa, waandishi wa habari ambao hata kabla ya kuiona na kuisoma ripoti yake wanaamka na kusema kuwa tuna imani na tume. Ama kweli kiwango cha watu kujiheshimu katika nchi yetu, tena watu wazima, kimeshuka sana. Lakini katika msimamo wao namba 54 wamesema kwamba kamati kuu imesikitishwa na kufedheheshwa sana na kiwango cha upotoshaji mkubwa wa sababu za maandamano yaliyotokea siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 na mauaji yaliyotokea kabla na mnamo na baada ya tarehe hiyo. Eti kauli za Oktoba za no reform no election, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatoka na nyinginezo ndizo zilizochochea vijana wale kuandamana tarehe hiyo. Je, vijana hao hawakukerwa na hawakerwi na vurugu, hawakerwi na kuvurugwa kabisa kwa mfumo wa uchaguzi nchini, na badala yake genge la watu wachache wamejipa mamlaka ya kiutawala au kuwatawala wa Tanzania kwa mabavu? Watake wasitake, watake wasitake. Je, wao kupiga na kupora kwa mamlaka yao kwa wananchi ndio chanzo cha mamlaka, ndio chanzo cha mamlaka kuwa serikali inajipatia mamlaka yake kutoka kwa wananchi wanaokuwa wanatenda kosa gani? Lakini katika pointi 55 wamesema kwamba je, wao kupinga bandari zao kugawiwa kijanja kwa kampuni ya DP World na kupinga wanyama wao kuchukuliwa na kupelekwa katika nchi za United Arab Emirates na kuundwa kwa Serengeti ndogo katika nchi hiyo, ambapo wanakuwa wametenda kosa gani? Vijana kupinga na kutamaraki kwa rushwa na ubadhirifu nchini na mabilioni yanayoibiwa kila uchao na viongozi wa serikali. Hii alamu ya Samia Suluhu Hassan na CCM wanakuwa wametenda kosa gani? Ni maswali ambayo wameendelea kuulizwa. Lakini katika pointi yao namba 56 wamesema kwamba kupinga kwa vijana kuuawa na kutekwa kwa watu kunakoendelea bila kukomeshwa, huku kiongozi haramu wa nchi hii akitoka na kutoa kauli za mipasho na za kutokujali kama kifo ni kifo tu na rais akosei, wanakosa gani? Je, bunge linapogeuka muhuri wa genge la watawala waovu na wababe linaloshangilia kuibwa na kufisadiwa kwa mali na rasilimali za nchi, huku mahakama ikitoa kila aina ya kinga kwa genge hilo kuendelea kuweza kufisadi nchi. Je, wananchi waende wapi pengine isipokuwa kuingia mitaani? Je, pale chama halisi cha ushindani ambacho ndicho chama kikubwa cha siasa katika nchi yetu, Chadema, kinapozuiwa kuweza kufanya shughuli zake za kisiasa, huku msajili wa vyama vya siasa akishiriki katika kukihujumu, na hata kukataa kutambua uongozi wa sekretarieti ya chama hicho, ujumbe gani unatumwa kwa vijana wa nchi hii? Tukiachana na pointi namba 56, tuende katika pointi namba 57, akisema kwamba pale kiongozi wa chama kikuu cha siasa nchini anaposhikwa na kubambikiwa kesi ya uhaini na wafuasi wake wakizuiwa kuhudhuria kesi yake na kupigwa na kudhalilishwa utu wao, je, ujumbe gani unatumwa kwa vijana wa nchi yetu? Je, kesi ya kiongozi huyo zinapoendeshwa kwa spidi ya kona kona licha ya udhaifu wa afya yake, je, ni ujumbe gani unatumwa kwa vijana wa nchi yetu? Pointi namba 57 wanasema kwamba kamati kuu imeshtushwa kabisa na kitendo cha tume ya Jaji Chande kukosa hata kuzungumzia kwa namna yoyote ile kule kushikwa na kuwekwa ndani kwa mwenyekiti wa Tundu Lissu na jinsi kesi hizo zinavyoendeshwa na matendo machafu yanayofanywa na polisi na askari magereza kwa mwenyekiti Tundu Lissu, ikiwa ni pamoja na wafuasi wake kuweza kupigwa, kutekwa na kutupwa huko Mabwepande, Ununio na udhalilishaji wa kingono na maungo wa viongozi wa chama na wanachama wa Chadema pamoja na vijana waliokwenda kuhudhuria kesi hiyo. Lakini katika pointi 60 wanasema kwamba kamati kuu imeshangazwa kwa kutokuzungumzwa hata kidogo na tume hiyo haramu juu ya zuio la Kanisa la Ufufuo na Uzima kufanya kazi zake kutokana tu na kauli ya kiongozi wake Askofu Josephat Gwajima kuweza kupinga utekaji. Kama una tume inayoweza kufumba macho kwa matendo kama hayo, unategemea nini kuhusu kile ilichosema kuwa imekifanya? Lakini tukienda katika pointi namba 60 wanasema kwamba kamati kuu imesikitishwa na maelezo ya ajabu yasiyoingia akilini, eti jeshi la polisi lilitumia kwanza silaha baridi ikiwa mabomu ya machozi, heti maiti 36 zilizokuwa zina majeraha sehemu za kifua na tumbo, na heti maiti nyingine 166 zilikuwa na majeraha sehemu za migongo na mikononi. Kamati kuu inasema kuwa kama ingekuwa ni hivyo basi watu ambao walifariki ingekuwa ni ndogo sana, lakini sio hivyo ilivyokuwa, kwani jeshi la polisi na vyombo vya usalama wao walitekeleza amri ya kuweza kupiga risasi ili kuua, shoot to kill. Hiki ndicho kilichoamriwa na aliyetoa amri hiyo, na baadaye akisikika akisema kuwa nguvu iliyotumika ilikuwa ni nguvu stahiki, kwani nyie mlitaka nguvu gani nyingine itumike? Na hayo sio maneno ya mtu mwingine, bali ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyasema wakati akiongea na wazee wa jiji la Dar es Salaam. Lakini tukienda katika msimamo namba 61, wamesema kwamba kamati kuu imebaini kuwa licha ya kuwepo kwa kauli za kutoka kwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wa CCM juu ya ushiriki wao katika kuamrisha kupigwa kwa risasi kwa waandamanaji halali wa kidemokrasia mnamo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, tume ya Chande imekataa kabisa kuzungumzia kauli hizo wala hata kumuhusisha kwa namna yoyote ile Samia Suluhu Hassan katika hayo yote. Ikumbuke kuwa Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa rais wakati ule, na kuna msemo maarufu wa rais wa zamani wa Marekani Harry Truman wa kuwa "the buck stop here", akimaanisha kuwa lawama na mzigo wote wa utendaji wa serikali unabebwa na rais. Kwa hiyo yale yote yaliyotokea tarehe 29, mauaji yote yaliyotokea tarehe 29, yote lazima ayabebe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyehusika na mambo yote yale. Kitendo cha tume hiyo haramu na ya upotoshaji ya Chande kushindwa kuchunguza mwenendo wa Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa rais wakati ule na matendo yake yote ni ushahidi wa wazi kabisa kuwa hiyo haikuwa tume yenye lengo la kuweza kufahamu ukweli juu ya kile kilichotokea, bali inayolenga kumsafisha na kumlinda Samia Suluhu Hassan na kutafuta kondoo wa kafara. Lakini katika pointi namba 62 wamesema kwamba tume ya Jaji Chande haikuzungumzia hata sehemu moja juu ya zuio haramu la Camillus Wambura ambalo baada ya kutolewa kwake maelfu ya Watanzania waliuawa. Huu ni ushahidi mwingine wa jinsi tume hiyo ilivyokuwa kazini kuweza kuficha ukweli. Lakini katika pointi 63 amesema kwamba tume hii katika kuwakejeli wa Tanzania iliamua kusema kuwa chanzo cha utekaji na upoteaji wa watu ni kutokana na wivu wa mapenzi. Kamati Kuu ilisikitishwa sana na kitendo cha tume hiyo ikinukuu bila hata utafiti taarifa ya jeshi la polisi ambayo ilikuwa imetolewa mwanzoni na katikati ya mwaka 2025 kwamba jeshi hili ambalo ndilo mtuhumiwa mkubwa wa utekaji na udhalilishaji wa kutisha wa watu pamoja na idara ya usalama wa taifa limekuwa ni mstari wa mbele wa kuweza kupotosha umma na kuweza kutoa sababu hizi zisizoingia akilini. Je, marehemu Mzee Ali Kibao alikuwa na wivu gani wa mapenzi? Je, Mdude Nyagali, Soka na wenzake walikuwa na wivu gani wa kimapenzi? Ni maswali ambayo ukijiuliza hata wewe lazima ukose majibu, lakini majibu polisi na vyombo vingine vya usalama wanayo, lakini majibu watakuja kuyatoa pale watakapojisikia. Lakini katika msimamo namba 64 amesema kwamba ajabu yake kamati kuu imeshtushwa na kitendo cha tume hii haramu kukataa hata kutambua kuwa mahakama kuu katika kesi ya Soka na wenzake wawili, Inspector General wa polisi na wengine sita kwenye kesi ya Miscriminal Application nambari 23998 ya mwaka 2024 na TZHC 760 700 7625 ya tarehe 28 Agosti mwaka 2024 iliagiza jeshi la polisi kuchunguza upoteaji wa Soka na wenzake jijini Dar es Salaam, ambapo Jaji Dina Sobela alisema ya kwamba on 27th of August 2024, the respondent through their learning senior state attorney play for times to make inquiry on where about those applicant. In this respect, invoke the rule number 11 of the law and the direct police force. The first and the second, the third, fourth and fifth respondents in a particular to investigate whereabout of those applicant and through their power under the section of 10 of the Criminal Procedure Act Cap 20 of 2022 and the section of 5 in bracket 1 of the Police Force Auxiliary Service Act Cap of 300 and 2022 of 2019 and the Article of 14 of the Constitution of the United Republic of Tanzania, taking into their account the undeniable fact that the state are the corresponding duty to ensure Safe of its citizen as they provided under the order of 233 of the Police Force and the Auxiliary Service Police General Order, au kwa kifupi unaweza ukaita PGO. Ukitaja PGO polisi huwa wanachanganyikiwa. Na katika GN nambari 315 ya mwaka 2021 ambayo iliweza kupublishiwa au ikapublishiwa upya mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2021. The direct is the line with the Article 2 of the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance ya mwaka 2010, which Tanzania is signatory thereto. Mkazo umeongezwa hapo kwamba Tanzania iliweza kusaini hizi sheria za kimataifa za kuweza kulinda watu na uhuru wao ambapo wakipotea. Sasa tukiachana hiyo ya 64, tuenda katika pointi ya 65. Pointi ya 65.